Vizuri na ni vizuri umetuambia ni hiyo Imal Solutions, na mi nafuatilianga Lilian, na if ni Lilian, Lilian lazima atuambie Nduta alifikaje Ethiopia because she, yes.
Mwende kwa page yake muone akisema. Exactly. Because yeye anasema, according to her, Lilian anasema, mimi huyu msichana sijui alienda kuje kuwa mikononi mwa John anaelekea Ethiopia, na nikajiuliza maswali mengi.
No, Nduta left Nairobi knowing that she is heading from Ethiopia to Saudi Arabia. So every documentation for Saudi Arabia was handled by who?
Exactly.
By Lilian. So Lilian should tell us what transpired in Ethiopia. Lilian,
Na hivyo.
Hi guys, welcome back to our channel. I'm the Ivano TV.
Hello, good people. Welcome to our show. I'm TNC Kenya.
Okay guys, the reason as to why we are here, we just want to talk about, we want to share our opinions regarding the story of Margaret Nduta Macharia, a Kenyan who is currently in Vietnam. So, nasema maoni yako ni gani wewe?
Mimi niko very very confused because kitu ya kwanza, hii story venye inaenda, yani ni kama hata haieleweki. Kuna watu wenye wanasema alienda by bus. Kuna watu wengine wanasema alipita JKIA. Na wenye wanasema alipita JKIA wanasema Lilian, the agent, this woman for Imar Solution, ndio aliprocess visa ya Margaret Nduta. So wanasema ati kufika airport ule mwanamke ndio alipitisha ile bag. That means yeye alipeana kitu kidogo pale JKIA na bag ikapita. Okay? Hiyo ndio sana watu wanatredisha. But on the other side watu wanasema we Margaret Nduta alienda na by bus kutoka Kenya mpaka Ethiopia. Does it mean airport ya Ethiopia hawananga check, huwa hawaangalii mizigo ama Kenya tu ndio huwa kunaangaliwa? And let me tell you guys, mimi kitu yenye nimesikia and what I believe, it's very very possible kupitisha madawa za kulevya pale JKIA. Guys, hiyo kitu tumeona si ati ni saizi imeanza. My friend, ukienda na kitu unataka ipite JKIA, enda upeane kitu kidogo, utapita. Hata kama ni gani uko nayo, pita JKIA, peana kitu kidogo, unapita. Watu wenye tumetravel, ukitoka zile nchi za nje, ukifika JKIA pale wanakwambianga sijui vitu zenye uko nazo ni mingi nini, hazikubalishwi, lakini ukiwapatia kitu kidogo, hiyo story inaishia hapo. So mimi hiyo ndio nini maoni yangu ya kwanza, nasema it's very very possible kupita na kitu JKIA yenye haikubalishwi.
Okay, let me just share my view. Inasemekana huyu Margaret Nduta Macharia alipitia Ethiopia. At some point, I'm gonna differ with TNC Kenya. So alipita Ethiopia. So hata basi yenye alikuwa amebukiwa ilikuwa outside Nairobi. So akaenda mpaka Ethiopia, that is Addis Ababa. Mtu mwenye alikuwa huyu Nduta alikuwa anajua kitu yenye anafanya. Wacheni kushinda mkificha ficha story. Mimi kujeni mnitusi, lakini I don't care. Huyu Nduta ilikuwa hivi. Nduta alikuja akaelezewa story vizuri, na wacha mimi sitataja mtu sasa. Nduta alisikizana vizuri na huyu ex, Madam X. Akaambiwa deal iko hivi sasa, utapitia Ethiopia, utoke Ethiopia uende nini Doha, Hamad, ukishapita hapo uende mpaka Sanhata Tashan, sijui ni hiyo airport inaitwa aje ya huko Vietnam. Na huyu Nduta before atoke Kenya alipewa down payment ya 167,000. Sasa kuna ule Madam X mwingine alikuwa aende kupewa hiyo mzigo, anaitwa Jane Mwangi. Alafu pia hapa Kenya maagent ni watatu. Kuna John Njoroge, kuna Madam X na kuna Madam Y.
Madam X ndio aliprocess kila kitu ya Nduta. Madam Y ndio aliorganize mambo ya kutravel, akatafutia mpaka Nduta hiyo bus ya kwenda Ethiopia. John Njoroge na yeye ndio mwenye sasa hii deal, ndio muuzaji wa hizi mihadarati. Na Nduta alikuwa afike pale auze hizo mihadarati na arudi Kenya apewe 133,000 Kenyan shillings. Hiyo ni maneno yenye imetoka kwa mamake, lakini mamake hasemi mihadarati. Mamake anasema Nduta alikuwa amelipwa 167,000. Na as we speak right now, guys, naona watu wanasema oh, Uhuru ako Vietnam. Uhuru hayuko Vietnam, akifanya nini? Kama CS, kama Musalia Mudavadi mwenyewe ndio amesimamia nini foreign affairs, na hata hawezi enda au he can't even make a call. Mr. President hajaenda, hawezi make a call. Sheria ni sheria, hata mkisema nini, hata huyu msichana maybe ashanyongwa, nyinyi mnashindia tu justice, justice. Kama wewe Lose unaona aje huyu msichana juu alikuwa ameshikwa 2013, that is July. Saa hii ndio tumekuja kuonyeshwa anaenda kunyongwa. Watu wanaanza kurush rush hour, 11th hour. Ma MPs mpaka wameondokea hii story, wamesema hiyo ni tricky sana. Hiyo 2013, kutoka 2013 serikali ya Kenya ilikuwa wapi? Ile kitu Kenya tunajua ni kuuana, kuabduct watu na kuwatupa kwa sijui nini, na kufanya kimakenzie style. Badala kwanza msort hizo, mumekimbia moja kwa moja. DJ Afro amewakimbiza moja kwa moja mpaka Vietnam, na maybe hata huyo mtu ashanyongwa. Juu hata hatuonyeshwi picha, hatuonyeshwi video. Ama wewe Lucy unaweza sema aje?
Ivano, I disagree with you. Let me tell you. Unaona life ya mtu inakuanga very very important. Hakuna venye unaweza sema they are wana rush, okay? Hii kitu haikuwa inajulikana. Like mimi ilikuwa, okay? Lakini ni ile like kuna kesi, lakini kesi haikuwa imeamuliwa like atanyongwa. Saizi venye kumekuwa atanyongwa ndio unaona watu wanakimbia. Ivano, hata wewe kama ni sistako, kwanza sikiza. Hata wewe kama ni sistako ama kama ni brother yako, I don't think you'd say watu wana rush, okay? Ungesema tafadhali muokoeni, cause acha nikwambie Ivano, unaona hii Kenya yetu ni watu wangapi wenye wako kwa serikali saa hizi wanauza mihadarati? Ha? Ni watu wangapi wako hii Kenya wanafanya biashara haramu? Huo unaita Madam X na Madam What ni Liz Kamunge na Lilian. Hao wanawake wawili wamekuwa wakifanya biashara haramu hii Kenya. Imagine mtu anatoa mtu Kenya, anampeleka mpaka China, anamwambia kuna kazi. Liz Kamunge anatoa mtu Kenya, anampeleka moja kwa moja mpaka China akimwambia kuna kazi. Mtu anafika kule anaanza kulia, Wakenya nisaidieni nirudi nyumbani. Visa ni visiting visa ameenda nayo. Saa hizo akiwa hapa Kenya amelipa tayari pesa ya commission. Serikali yetu na watu wenye wako huku chini they are corrupt. Hao wanawake wamekuwa wakifanya biashara haramu na serikali yetu inajua. Cause serikali yetu ndio imewapatia license. Wale wanawake wameanikwa, it's not today. Kila siku huwa wanaanikwa. Ukienda kwa comment section ya video yenye nilifanya hapo awali, utaona ni watu wangapi wamesema mimi nilikoniwa pesa na Lilian, nilikoniwa pesa na Liz, na wale watu wako tu huku wanapeleka watu Gulf. So mimi nasema tafadhali, if there is someone who can help, okay, najua it's not easy. It's not easy like vyenye umesema, but if someone can help, tafadhali huyu msichana asaidiwe because of the parent. Mimi nasemanga, unajua hata yeye akikufa hatakuwa na shida, but always think about the children and the parent. Wale watu wataachwa na machungu iko aje. And kama anaweza kuja huku Kenya ahukumiwe na roho ya Kenya, inaweza kuwa vizuri, at least familia yao ijue, okay, huyu mtu wetu ako Kamiti amefungwa huko. It can something, yani ile watakuwa na ile nini ya siku moja wataona mtu wao, unaona. Lakini mimi kitu yenye naomba our government, lakini msidanganywe ati watu wenye mnasema Uhuru ameenda, hiyo hata mimi nakubaliana na wewe, aache kazi zake aende mpaka Vietnam, my friend. Ametumwa na kufanya nini? Mtamlipa pesa ngapi? Aache mambo zake aende Vietnam. You know guys, sometimes you do joke. Ile kitu ni kitu kidogo sana kwa watu wengine. Hata saizi venye mnasema yeye our president whatever. President saizi ako na mambo zake, ako na stress zenye hazimfanyi harare. Hiyo ya Margaret Nduta kwake ni kitu kidogo. Ni watu wangapi wameuliwa hii Kenya kwa maandamano? Ni watu wangapi wameuliwa? Nyinyi mliona ni nini ili happen? Sasa mnasema Margaret, ni wangapi wamekufa? Ni wangapi wanakuwa adopted kila siku na wanauliwa? Na president hata anasema hey, hiyo inaishia hapo na bado wataendelea tu. Sasa Margaret Nduta ni nini mnaongea my friend? Ni kama siafu. Ha? Ni kama siafu. You know, me I'm praying for the best. Najua kuna Wakenya wenye huwa wanajitoa and I know there is those Kenyans who can help. Okay? But acheni kuwekelea watu wengine like it's a must wasaidie. Acha mwenye atajitakia asaidie, lakini acheni kusema our president you must do this, my friend. Hey, mnaambia nani? You are joking.
Okay, acha nichukue hiyo mic Lucy. Lucy amesema ati sifai kusema ati wacha nini sijui ifanyike nini. Lucy, wewe unajua tu vizuri sana. Nataka uniambie kama unajua story ya Steven Munyakho. Steven Munyakho, hebu tupee ka hint kidogo vile alifanya before niendelee.
Steven, huo simjui.
Mwenye alikuwa anauliwa Saudi Arabia, mwenye tulikuwa tunachangishia 150 million ujui, mwenye alipigana na Muyemen.
Oh, si story yake ilikanyangiwa. Mi hata sijaisikia story yake, ni kama ilienda tu hivyo. I never heard what went. Kulienda aje sijui.
Si mulishindwa na kuchanga hiyo 150 million na ilikuwa wacha nikwambia Lucy, sheria ni sheria. Wacha kukuja hapa ati unaniambia sijui nini. Hakuna vile Mkenya wewe hujui Vietnam waliua minister wao, minister, sio ati ni citizen.
Sikatai sheria ni sheria, but you know if someone can help, kama wanaweza tusikiza sisi kama okay, ni sheria hatukatai, but kama wanaweza, kila kitu lazima ujaribu Ivano, ha? You have to try your best. Ni kama saizi uone mtu wenu anauliwa hapa, huwezi piga hata duru useme hata kama unajua bado atauliwa, hiyo kitu hata inatokanga automatic, si ati ni kutaka, inatokanga eh? So sisi tunaona mtu wetu anauliwa na sisi tuko hapa President Uhuru eh? Tunasema because we have that feeling, yani ni mtu wetu anaona shida anauliwa. So mi ni ile tu kuomba, naomba kama inawezekana asaidiwe, okay? It can be good. Lakini sasa hao watu wa kusaidia ndio sijui, na wenye inasemekana walitumwa ndio sijui ni akina nani.
Lucy, unajua hii story vizuri kweli. Huyu Nduta alikuwa anauliwa Monday. Alikuwa last nini, when is today? Today is Wednesday. So alikuwa anauliwa jana. Lakini Wakenya ni ile hatujui, tuko gizani, hatujui ni nini inaendelea. Aliuliwa ama ako hai. Unaona tuko wanashindia kurudia kitu the same. Citizen TV, KTN, ati sijui wanatuambia preparation za vile Nduta atauliwa we.
Hajauliwa. Ilisemekana Nduta amebakisha 2 months ndio anyongwe. Hiyo ya Monday haikuwa, kuna mtu alienda mpaka kule nini ile koti yenye Nduta alikuwa anaenda, na ikasemekana kuwa si yeye alikuwa anyongwe hiyo siku. Kuna Wakenya wawili walikuwa wanyongwe nini, si Wakenya wa Yemen, sijui watu wa kutoka Yemen wawili ndio walikuwa wananyongwa hiyo siku, but Nduta ako na 2 months. Mtu anaweza toka from nowhere asaidie kuappeal. Someone can appeal. Aya, ikikosekana kama haitawezekana, maybe the president of Vietnam akasema yani amewasamehe, ata walk freely, but kama hata wasamehe atanyongwa. Wewe hujapata Hujasikia hizo story?
And again, Again, Lucia, acha nikwambie, nani Nduta, kama hiyo story ingeivana sisi hatungejua, lakini juu ili backslide, ndio maana unaona na mwenye alikuwa amemtuma ako tu hapa, badala akuje ajielezee tuone vile tutamsaidia. Wako chini ya maji, maji, na that is what they have been doing, na wako na kiburi, and those people, they are very protected.
Yeah.
I don't know whether you know that.
Wale watu wanafanyanga kazi na serikali ya Kenya, wale watu wawili Lilian na nani, cause it's not the first time hawa watu kuanikwa. I'm sure hata kwa nini yako ukienda utype tu hivi utaona hao watu wanale, si mara ya kwanza, si mara ya pili, hao watu nimeona now and then wakianikwa, especially kwa kukoni wa Kenya pesa. Huwa wanafanya kazi na serikali. Sijawahi sikia hao watu wameshikwa, na kama huwa wanashikwa wanaenda wanahongana na wanatoka. Hiyo ndio serikali yetu ya Kenya, na ndio unaona mpaka wanaweza kupita na hizo madawa. Hata kama walienda na bus, if they went through the bus, mnataka kuniambia hakuna mahali kuna mpaka ya Kenya na nini watu huenda wanafanyiwa search? Yaani watu mnatuonanga kama sisi ni wajinga. Si kuna kuanga na waskari wenye wanakuanga kwa boda ama hawakuangi? Mbona hawakusearch hizo bag? Watu mwenye mnasema ati acha kuongea ati alipita na nini, alipita na bag pale JKIA kule kwa mpaka, my friend. Kwa nyinyi kama hamuja travel, ulizeni watu wenye kama sisi tume travel, we know kuna askari wenye wanakuanga kwa boda. Ukipita pale, my friend, mnafanyiwa search, eh? Na si hata hiyo, hii nini train iko hapa ya nini ya SGR, ukienda hapo ufanyiwangi search. Acha sasa hizo za boda, unapita unaenda nchi ingine, eh? Train yenye inatoka Nairobi na kuja Mombasa unafanyiwa search, Unaenda pale kuna umbwa zile za kunusanusa. Hata kama kuna nyama ulikuwa umebeba matumbo, my friend, hiyo umbwa itasema kuna matumbo iko hapa, Sasa mnataka kuniambia huko kwa boda hakuna nini? That means kuna Mkenya alikula hongo mahali ndio ile bagi ikapita. Hiyo ni kitu yenye iko. Hata kama mseme sijui, kuna Mkenya alikula hongo, na hata si mmoja, ni wengi. That is it.
Okay.
But I disagree with you, Ivano, kusema ati Margaret Nduta alikuwa ati anajua. Huyu msichana unasikia bag ilinunuliwa wapi? Bag ilinunuliwa Nairobi. Hakuwa anajua ako na hizo madawa za kulevya. Yeye alikuwa anaenda kazi Saudi Arabia. Visa yake ilikuwa ya Saudi. But our my agent ndio walimconfuse. Vyenye alifika kule Ethiopia, wakamconvince, wakamwambia utaenda ukipeleka hii bag, alafu una connect nini ingine ya kutoka huko mpaka nini? Mpaka Saudi Arabia. But Wakenya tafadhali tukueni watu wajanja. Yani si kulalia masikio, cause yani kutumia akili sometimes ndio inakuanga ni shida kwa Wakenya wengine. Imagine Mkenya we unasikia unapelekwa kazi, kitu ya kwanza huwezi hata search hiyo agency yenye inakupeleka kazi kama ni legit. Kuja kwa mtandao search, uangalie huo Lilian wa Imar Solution. Hata Wakenya wengi sana wamepelekwa kazi Gulf na mtu hajui agent yenye ilimpeleka na mtu hajui mtu mwenye alimpeleka ni nani. You can't even take your phone na kusearch. Udaku tu ndio mnajua kusearch, hamwezi search hiyo kitu kama hiyo. Ile time yenye shida imekuja ndio mnakimbia. My friend, kama una travel, acheni niwaambie, kama una travel make sure, hata kama unaenda America, make sure nini passport yako na document zote zako za kutravel zipige picha, tumia watu wawili ama watatu. Achani kusema watu wako na wivu, sijui mtu atakufanyia nini. In case uende upate shida na huko, hizo document zako ndio tutakutafuta nazo. Si ati tunaletewa picha hapa hata hakuna mtu anakujua, na mama yako ako kule ushago, ako ndani kabisa, hata hana simu ya mtandao. Watu wa kukujua ni shida. So sometimes watu watumiange akili. I'm sorry to say.
Exactly. Exactly guys, mumeambiwa kitu ya maana sana. If kama uko na masikio umesikia. And again guys, before uende mahali lazima utaitiwa kitu inaitwa offer letter usaini. Uambiwe ni exit gani unaenda, ni country gani unaenda, ni street gani unaenda, nyumba yenye unaenda, unaenda kufanyia watu wangapi, ama unaenda kufanya kwa hoteli, ama unaenda kufanya kazi ya baristas, any. Kitu ingine, uko na visa, umepewa visa, uko na ticket mkononi mwako, uko na contract. Hauwezi hata ambia mwenzako akuangalilie. Anyway, Naelewa hizo vitu huwezi jua juu unakuanga umefurahia, umeshapata kazi, sasa ni kwenda kuanza kazi. Hey. Si mimi hii story siwezi ipea ati 100%. Hii story iko 50-50 manzi. Maybe alikuwa anajua, maybe hakuwa anajua. Wacha tu tuseme hivyo. And again guys, Kenyans, come on. Why do you think that those people are protected? Like unaona ma MP wamechangamuka, kila mtu amechangamuka. Eh? Ni Wakenya wangapi wanatesekea Saudi Arabia? Wakenya wanauliwa Saudi Arabia, wanatolewa viungo za mwili, stories zinaenda kila viral, lakini hamwezi saidia. Eh? Hai. Mimi hata sitaki kusikia mambo ya hii story guys.
Sure, it's very inachokesha akili.
Juu
Unaifikiria mpaka unachoka akili. Ha? 'Cause ukiangalia kule ndani kuna watu wenye wamejificha huko. Wanakula tu na kukunywa. Eh? Wanatumia Wakenya vibaya. Imagine mtu amekaa mahali anakula na anakunywa na anatumia Mkenya vibaya. Na saa hizo guys, unajua mimi nasikia hizi madawa zilitoka kwa watu wakubwa wenye wako kwa serikali. My friend, I'm sorry to say that, but inasemekana hivyo. Haya. We. Acha so, we.
hebu sisi twende.
Sikuja nitolewe hapa, lakini guys, it's the high time sisi tujifikirie. Sisi kama Wakenya, guys, hii nchi kama sisi wenyewe hatutaibuild, tusigoje wale watu wakubwa wenye wako kule wakuja watujengee nchi. Wale watu ni kututumia vibaya na kutukanyanga chini. Kama saa hizi Nduta yuko wapi? Lilian anakula tu vizuri, anaendesha tu magari makubwa makubwa wakiwa na Riz Kamunge. Eh? They are happy. So it's good to be very, very careful about what we do.
Na Lucy, unajua hao watu ni marafiki hivi hivi.
Ndio. Ndio. They are best friends.
Lucy, unajua Rish Kamunge alipatikana na kesi ingine kubwa ya kukoni Mkenya, na kwanza akatoroka akaenda majuu kwanza.
Nasikia. Yeye anatoroka anaenda majuu na akirudi atarudi kutu kwa ile airport ya Kenya. Na saa hizo mtu unapata mtu amefanya juhudi, ameripoti, amesema mpaka ametravel, ametoka nini outside the country. Na hawezi weka warrant pale kwa airport in case huo mtu apatikane akirudi Kenya, anafaa ashikwe. Haiwezi, hawa watu wana walk freely, wako na simu, watu wako na namba zao, wako na maofisi na hawashikwi. Wanalipa serikali, wanatoa hongo. Acha hiyo ya license. 'Cause Kenya ni watu wangapi wanalipa license? Ni watu, hata mama wa duka hapa ako na license. Eh? Wale watu wako na ma license, lakini wanatoa hongo, wanatoa pesa mzuri, ndio wako na nguvu ya kufanya kazi mbaya hapa nchini na kutumia Wakenya wengine vibaya. It's very sad. Mimi hakuna mtu naharibia kazi, but hawa watu, mi si mtu wa kwanza kuanika. Just go, enda TikTok, enda hata ukienda kwa hizo video zao zenye huwa wana post, most of the time huwa wana delete hizo nini comment, but just go to Google ama ukuja hapa YouTube uone kama sisi ndio watu wa kwanza kuwaongelelea, ama hizi video ni za hii mwaka, utapata video mpaka za 2023, 2022 zao ziko hapa wameanikwa. Well, anyway guys, sisi sidhani Ivano uko na kitu kingine ya kusema?
Sina kitu ingine ya kusema, lakini what goes around it comes around. Kama Nduta kweli atauliwa juu ya Rish Kamunge, Josephat John Njoroge na Jane Mwangi na Lilian Josephat.
Sure. Yeah.
Jueni tu your life will never be the same again if at all you guys you are concerned. Ni uchungu sana kuona vile Wakenya wote wanalia tu wanalia machozi wakijua ni hao watu wenye walihusika.
Sure.
Ni uchungu sana kuona shosho ya Margaret Nduta alikufa after kusikia mtoto wa granddaughter wake atauliwa. Ni uchungu sana kuona vile mama ya Nduta anamwaga machozi usiku na mchana. She's begging each and every time. Like that mother, she's having a sleepless night. She's having a tireless days. I don't know. She's somehow tired.
Hata afadhali huyo Nduta aletwe tu hivi anyongwe na hiyo kitu iishe, kuliko kila siku kudanganya tumeenda kumrescue, tumetuma watu huko, tumepiga simu, tumefanya nini, na ni uongo. Mtu akuwe na matumaini na at the end of the day mtu apatikane ameshauliwa.
Yeah.
So mimi sina mengi, lakini Rish Kamunge, Lilian, Josephat, nani, John Njoroge, mahali muko badilisheni tu saa hii. Yani you guys just be born again. Okokeni saa hii, kwa sababu kinaweza waramba anytime. Chenye utapanda, huwezi panda maharagwe na utake kuvuna mchele. Ukipanda maharagwe utavuna mchele. I'm telling you the truth. Si lazima ikuje the same way, lakini kitawaramba. I'm telling you the truth. I've seen Lilian alikuwa anaelezea vile aliprocess documents za huyu nani Nduta alikuwa anaenda Saudi Arabia, but badala yeye akuja ambia ulimwengu mzima, ameenda mute, amefunga ofisi, ameweka akaunti yake private, si hata watu wataendelea na kumshuku. So Lucy, mimi sina mengi, acha tumalizie tu hapo.
Yeah, so guys, thank you so much for watching. Tafadhali toa maoni yako hapo chini. We hii story unaielewa aje? And do you think hizo bag zinaweza pita pale JKIA na hizo mihadarati ama haziwezi pita? Na kama haziwezi pita hata kwa boda, sijui zilipita aje, 'cause you know lazima usachiwe. Maoni yako tuta appreciate sana. Tunawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love. Kindly subscribe and share our videos. Bye bye.